Oh, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa ni vipi bro?
Sana sana.
Fresh tu.
Mambo yaendaje?
Mambo ni vile vile mwanangu.
Mbona kama umepoa sana?
Ah, kweli mwanangu, sana tumekuwa tu kijiji wetu hapa tuna moja la mbele. Tunahesabu hesabu boda boda na magari tu. Eh, sasa magari.
Magari.
Unajua Kwa nini magari?
Kwa nini magari?
Jumamosi na kikao chetu hapo. Kikao cha matajiri, yani kikao cha watu wadogo ni pesa mingi, wale wanaomiliki magari.
Ndiyo.
Wana pesa fulani mjini wa Kyela Town, unajua? Alafu hii ya magari hii. Unajua mtoto mdogo mwenye pesa mingi yupo Kyela hapo. Yeye ndo event yake, kaita watoto wadogo wenzake wenye pesa mingi. Wenye akili. Yeye anasema wana akili timamu, kama una akili zako timamu. Unaona kigari unakuwa na akili timamu.
Sasa hapo hapo kwenye kufanya event ya magari, kwamba ameamua kuleta sijui kukusanya magari na vitu kama hivyo. Kuna stories zinaendelea mitandaoni kwamba jamaa kapoteza, yani jamaa sasa hivi upepo umemkatia, pesa hana, ndio maana ameamua kurudisha mpira kwa kipa.
Amepoteza, yani kwamba amefeli maisha.
Hana hela.
Ah.
Ndio maana karudi, maisha ya Dar ni expensive, hawezi kumaintain kuishi mjini.
Ah, hello jamaa. Kwa jamaa nao jamaa zako ile kama mna akili. Je, kama mna akili. Kwa hiyo mwanangu mtu akirudi kwao basi ame give up maisha, yani amefeli.
Sisi tulikuwa tunavimba mjini afu narudi nyumbani, nyumbani ndio akusalimia tukatai.
Ah. Kwa hiyo ziko ile gari kuja nayo pale bado pia amefeli maisha. Kwamba yeye ashindwa kuuza ile gari akafollow maisha yake.
Sasa si anataka ku maintain status kwamba aonekane bado hayuko na gari kali, na nasikia pia ameuza zile gari nyingine zile Chief One zile Range.
Ah.
Ndo kachukua ile.
Kwa kama abaki tu ile Mercedes Benz peke yake.
Yeah, kabaki na hiyo Mercedes Benz upgraded.
Ah, wenyewe ila wenyewe walimwengu nyie mna kazi sana. Nyie mna kazi sana.
Hana hela blaza.
Ah, wa sikia nikwambie mwanangu. Ile juzi tu amekuja amepoa pale mtaani kwake pale kwa mwana Elosho pale sawa. Toka saa mimi nilimfumania ilikuwa imebidi kama saa 11 jioni hivi. Mpaka saa 3 jioni, mpaka saa 3 usiku mzee anakuambia chuma zinaunguruma pale. Tumeko silence tu mdote. Nafanya napiga indicator tu. Unaambiaje mtu ana hela? Nani mwenyewe ushamuona hapa Kyela ashafanya kitu kama hicho?
Kwa kila sawa, si ndio maana tunaona anakuja kutengeneza utawala huko, ameona mjini maisha yamemshinda, kuna watoto kama kina Chui.
Ah, sasa wewe kwani yule ni msanii unafanya ya Chui? Chui si msanii yule. Yule sio msanii.
Mbona naye nimeona sasa hivi sio amefanya nyimbo, kafanya track naye, maisha yamebana, ameamua
Zoom zoom, ngoma inaitwa zoom zoom ile. Eh. Una zoom mbao. Hamna.
Nasikia ndo kujitafuta.
Hamna, sio kujitafuta, afu dakika mwisho tu alikuwa anaelekeza wale waliomkanyagia sana. Unajua kuna wale wanafanya wanakanyagia sana. Kama venye ulivyokuja unavyosema si unasikia, si unasema kwamba sio big ana pesa. Kwa mwenye pesa ni mwenye pesa tu bro.
Kama na mimi namkanyagia.
Ah, mimi sielewi sasa. Sio wewe umesema sio.
Mbona kama hutaki niongee ukweli?
Sasa ukweli upo unaozungumzia. Ukweli wewe ukweli upo unaozungumzia mtu na unaona kabisa maisha yake. Anatembea hapa kama sisi hapa town hapa. Ni swala magari. Nani mwenye Mercedes Benz kama kwake? Ingawa Benz hapa zipo, ila mwenye kama kwake nani?
Hamna, si ndio hiyo ameuza hizo range nyingine zile.
Unaona huyu jamaa huyu. Mshikaji wewe. Mwamba poa yule, mwamba ana pesa yule, mwache yule mwamba. Yule mwamba ana pesa yule. Mimi huwezi kunamisha mimi sema kwamba jamaa yule ana pesa. Wakati huo mimi nakumbuka kipindi kile amekuja, si ndio? Nilikuwa full tank ya mara ya kwanza. Unaelewa? Full tank nikaitumia wewe, nikaitumia hata haikuisha. Nika nikaondoka kama na vijana wangu kama 15 nitoka nao huko. Tukawa tumeingia Ipinda. Wakala full tank wao. Na mimi pia nikala full tank tena kwa mara ya pili. Ingawa nilikuwa nayo.
Hapo hapo kwenye full tank, hapo hapo kwenye full tank. Mbona anasema anachukua vijana kama wawili watatu wa sample ndo anapigia full tank?
Ah, sasa vijana wawili watatu wa sample anakuta wapi? Haya, mfano kama mimi tu yenu kwa simjui. Naona nikaona kama vile yangu TikTok ndo namuona huyo chief, story nyingi sana nikawa nafuatilia hivyo, si ndio? Siku ile amekuja na sio amekuja mara kwanza Kyela, ndio siku mara kwanza mimi nikaona naona hapo ndo chief. Afu mwamba niko mbele pale mwanangu ameandika bango langu kubwa kinoma, welcome Chief Goodlove. Na mkitamba wangu kwanza nilikuwa natumia nguvu kidogo kushika ule mkitamba, maana uko unapiga upepo mwanangu, unakaza mikono hii. Mwamba anafika, mwamba kafika pale mwanangu. Huyu hapa ndo namuona huyu hapa. Sasa unasemaje kwa chagua? Tumia nikutia wapi? Au kama mimi naye tunajuana kabla?
Ah, wewe si wewe si kwa sababu alikuwa na kelele akasema huyu atapeperusha content zangu.
Ah, kelele vipi na wewe? Hamna.
Kama ulivyosema ulikuwa front page nini, akaona ah, huyu ndo niishi naye.
Sasa mimi yale kwangu ilikuwa ni mapenzi yangu tu. Mimi kwangu ilikuwa mapenzi yangu. Alafu kwanza nilipenda hicho kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya na nikifanya. Yaani kama siku ile mimi bro niliamka saa 11. Alfajiri saa 11 mwanangu. Nimekula t-shirt yangu imeprintiwa mbele picha yake, nyuma picha yake. Woof! Na washikaji tu kama washikaji wanne hivi. Kwenda kumfuata kwa tukafika mpaka Tukuyu.
Okay.
Baadaye kama tukabaki wakati wanne tukabaki watatu. Na mshikaji akawa amekuja kumchukua.
Tumeenda turudi ndio tukampokea hapo junction.
Sawa. Wanasema sasa hivi yani ile kafara mwezi wa 12 kama ilidunda kwa sababu watu wengi sana waliisanukia. Ndio maana ameamua kuja na hii project, anataka kutengeneza mazingira fulani hivi ya kafara. Hilo unaliongeleaje?
Ah, mimi sijui bwana. Niambia mimi kusana za kafara mimi sijui. Unajua kama mimi natoa kafara sasa.
Unajua gani?
Kwamba na mimi yani kwamba washikaji nyinyi. Sasa mimi sasa
Kwani uone mpaka analeta masuala ya race, sijui gari zikimbie sana ili mradi tu atengeneze mazingira fulani.
hamna sasa yes, yani ametengeneza kitu ambacho anaona ambacho kwa upande wake kinafaa na mtu yote mwenye anaweza kukifanya basi hata pia naye ataona kwamba kile kitu kinafaa nini kwa kina mfano, maana kama kukifanya
Sasa hiyo tuliona ishie kufanyika Arusha, alifanya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Sasa yeye angekuwa na pesa, kwa nini asiseme njooni na gari afu mimi nawapiga full time?
ile Jeep Day, yeah. Kama unataka afanye ni kama fanya ile siku ya majibu
Achana na yule. Yani yeye aonyeshe tofauti, awapige mafuta. Sasa wewe umeongelea ama unataminisha kwamba bado ana pesa nyingi, lakini kiuhalisia kama kapoteza kwa sababu amekaa huku muda mrefu, yupo Kyela tu hapa maisha ndio hivyo anaganga ganga tu, unajua. Mwanzo tulimuona yani mara kakata kidole utajiri wake, zile ni za mchongo, zina muda. Au ndo kwamba hela zimekata,
nini yani,
kwamba dawa zimekata.
yaani amekata kidole za mchongo nini?
Si amekata kidole kwa ajili ya utajiri.
Yeye amekata kidole kwa ajili ya utajiri.
Kidole cha mguuni. Hiyo hoja hujui.
Wewe umemwona amekata kidole?
Ilionekana mtandaoni.
Wewe nawe uliona?
Ilionekana ndio. Wewe kuona?
Watu
Wewe kuona?
mimi sijaona
Nikuonyeshe?
yeye.
Basi nitakuonyesha.
Ah, toka. Utanionyesha vipi sasa?
Mbona unakataa uhalisia brother?
Oa, alafu haya sawa, yeye amekata kidole, amekata kidole.
Hiyo swala kila mtu kaliona, kila mtu kaliona. Ndio kwamba amepoteza sasa.
Amekata.
Amepoteza, hana maisha tena.
Kwa hiyo amekata kidole afu hana maisha.
Zimeisha, zilikuwa za miaka miwili.
Kwa sababu kwa kinachofanya wewe mpaka ujue useme ana maisha nini hapa. Nini umekiona wewe?
Tunamuona anapauka. Na yupo mtaani, kashindwa kurudi mjini kwa sababu ya vile ambavyo amemzoea.
Wewe umeona nani mkutana amepauka au alikomba buku wewe? Maana mpaka mtu unasema mtu mpaka unasema mtu eti hana hela, basi labda uje kwa mtu yule kwa sababu alikuwa na pesa, anatamba kipindi kile mtu mdogo mwenye pesa mingi saizi labda hana hela saizi, anakuja kuomba buku wewe.
Si tushazoea show off za kuoga nyingi akiwa nazo, sasa hivi kimya.
Kwa hiyo ile show off moja aliyofanya Makonda kipindi kile anakuja nyumbani kwao, mtaka hiyo maendelezo tu awe anafanya tu, si ndio?
Si ana hela?
Kwa hiyo anafanya tu sherehe zenye hazina sababu anafanya tu. Kwa sababu ana hela.
Ndivyo alivyotuonyesha kwamba yeye ni mtu wa aina hii.
Sasa wewe nenda kamuombe alafu utajua kama ana hela au hana hela.
Wewe anakupa?
Mimi ndio anipatia. Hata asiponipatia kina najua ana hela.
Okay. Sasa mbona wewe hapo unaona mbona wewe hujapewa mtaji sasa kama ana hela ya kutosha wakati bado?
Wakati bado.
Kwa hiyo una imani utapewa?
Ah, so nitapewa.
Au nawe utapewa vimbao?
Uenda. Alafu vimbao vinanunuliwa bei gani sasa hizi amekwambia. Vimbao acha tumie mbao tu. Ameshasema panga $100 chini, panga $100 juu, nenda showroom kanunue range. Alafu kajenge na kwenu kama ambao sasa kununua range.
Okay. Yeye amejenga kwao.
Muulize au waulize wanaomfuatilia wanasema ana hela kama kajenga kwao hajajenga kwao.
Lakini si hela za uchawi.
Ni sawa, lakini si za kwake. Si za kwake.
Zina mwisho lakini.
Si za kwake.
Zinakuwa na mwisho mbaya.
Ni wa kwake. Kwani hata anachukua hizo pesa kichawa kujua za mwisho ni za kwake.
Okay.
Ndio maana vimba nazo.
Okay, sawa. Kwa hiyo una lipi la kuambia labda vijana wenzio kwa kila ambacho kinakuja, hiyo sijui show ya magari na vitu kama hivyo?
Ah, mimi sina cha kusema mwanangu kwa sababu kwanza mimi akinihusu hicho kitu. Unajua nasema akinihusu, mimi sina gari.
Kuna gari.
Kwa hiyo kisa naweza kumshauri mtu mwenye gari wakati mimi sina gari inakuwa ni uongo. Na ndio maana akasema mtu yote mwenye akili timamu anamiliki gari. Kwa hiyo na mimi next siku nimiliki gari, nitakuja kuwa na akili timamu kama vile anavyosema.
Kwa sasa hivi una akili timamu?
Ninazo, sina miliki boda boda. Ndio maana nasema muda wangu bado
Tumeona amesema bodaboda, kuna bodaboda kama wawili hivi wamenunua Crown.
ni zaidi ya wawili.
Zaidi ya wawili. Kwa hiyo naye tutegemee lini?
Kama huyo black juzi tu hapo. Mimi mwenyewe kuna mama mmoja hapa tunataka kumpa pikipiki ya mkataba, alafu huyo mimi ndo nilimtafutia.
Kwa pikipiki tukamcheki Black, akatunua Kisanya.
Mm. Mm.
Tuenda kwa mara tukasaini mikataba, yuko hapo mjini hapo.
Okay. Kwa hiyo tutegemee lini nayo kukuona na ndinga yako?
Muda ukifika nitamiliki ndinga tu bro.
Mm.
Na mimi huenda labda nitakuwa na pesa za kichawi kama brother, kama venyewe mlivyosema na pesa za kichawi, bado poa tu.
Mm. Mm.
Mchawi si pesa.
Kwa hiyo nayo uko tayari nayo kuchukua pesa za kichawi?
Oa maisha hataki moyo mwepesi.
Mm.
Ukishakuwa na moyo mwepesi huwezi kufanikiwa maisha.
Okay. Kwa hiyo unatushauri na sisi tuchukue pesa za kichawi.
Mimi sikushauri, utajua wewe na Mungu wako pia na moyo wako mwenyewe. Mimi nazungumzia nafsi yangu pamoja na familia yangu kwa nyumba yangu mimi.
Brother, mbona kama umepanic sana?
Hamna, mimi sijapanic bro.
Mm.
Mimi sijapanic. Mimi sijapanic.
Hii ni dalili kwamba pesa hamna, mna stress.
Sasa na sisi mimi sasa ndio mimi na pesa mimi sina. Lazima niwe na stress.
Sina crew yako na bosi wako.
Kulangu gani sasa? Ah, ona sasa. Hata napo hata tu wewe hapo jamaa vipi bwana? Hebu niache bwana. Vipi mbona kama una cha kuzungumza?
Basi poa bwana.
Kazi zenyewe zinatuchanganya sisi vijiweni hapa watu tumekauka tu.
Ah, jamaa anaonekana na hasira sana, mwisho wa siku asije akarusha ngumi. Yalikuwa hayo kutoka kwa Chief Godlove. Ametuambia kwamba atakuwa na huo msululu sijui wa magari.
Pati ya magari hiyo.
Tutakuwepo kesho tutakuwepo na sisi tutakuwepo tuone.
Hiyo ni pati ya magari. Jumamosi hiyo.
Jumamosi si ni kesho au Jumamosi?
Asa uwezi ukaja bila kuonana na yule nani yake yule.
Mwanasheria.
Mwanasheria wake yule.
Ah, mimi nitakuwepo tu pembeni na shoot. Kwani mnapita wapi?
Ni si road kama kawaida barabara yetu hapa Kyela Town.
Si mnapita barabarani eh, mimi mwenyewe nitakuwa na pikipiki na wafuata.
Basi poa, karibu bro.
Au sio?
Mimi mwenyewe nitakuwepo, sina kazi ya kufanya kesho, kwa lazima nitakuwa niko pale. Nione kinachoendelea eh. Na unajua nazidi kujifunza mengi kupitia yeye.
Haina noma. Okay.
Kwa hiyo ndo maana namfuatilia sana ili nijue.
Ah, haina noma.
Baridi kaka mkubwa.
Pamoja.
Poa, bado poa.